Kawaida katika kituo chetu cha Radio Baraka FM huwa tunapokea wageni mbalimbali, lakini miongoni mwa wageni ambao tunapokea hapa redioni ni wale watu ambao wana shida mbalimbali. Kama ilivyo kawaida yetu, tunaweza kuwashirikisha pia wasikilizaji mbalimbali ambao tunawashirikisha katika shida mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea hapa redioni. Jirani yangu hapo namuona mama huyu hapa ambaye ni mgeni wetu kutoka hapa mkoani Mbeya. Yeye alikuja ana shida, anauguza mgonjwa. Kwa hivyo alipofika hapa sisi tukaona si vibaya tukimsaidia kwa kupitia kwako wewe msikilizaji, ili huyu mama aweze kuendelea kumuuguza ndugu yake katika hali ile ambayo sisi pia tutakuwa tumeweza kufanikisha. Lakini kwa sababu yeye mwenyewe yupo hapa, ataeleza mtu huyu anayemuuguza ni nani. Mama, Bwana asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Doris Yona.
Unatokea wapi?
Natokea Itiji.
Unamuuguza nani?
Namuuguza mtoto wa dada yangu anaitwa Elizabeth Sanga.
Yeye anaumwa nini Elizabeth?
Ana uvimbe sehemu ya haja kubwa pamoja na utumbo una uvimbe.
Okay, shida hiyo labda imemwanza lini
Ana miaka 4 sasa.
na ni hatua gani ambayo mmeweza kuifikia?
Sasa hivi ndio maana tulikuja Radio Baraka, kituo cha matumaini, kwamba wenzetu wanaotusikiliza watupe chochote, maana mamake ameuza kila kitu, mashamba nini, lakini bado mtoto hali yake ni mbaya.
Na wewe kama unaweza kumsaidia Elizabeth kwa kitu chochote ambacho unacho, basi unaweza ukaja hapa Radio Baraka FM ili uungane na sisi katika kumsaidia huyo mwenzetu ambaye anaugua na shida yake imeshakuwa kubwa sana, anatakiwa kufanyiwa operation katika hospitali ya rufaa hapa Mbeya. Sasa mchango huu nilioshika hapa mkononi ni kiasi kidogo tu cha fedha ambacho tunaamini kwamba Mungu atamsaidia Elizabeth aweze kupona kupitia mchango huu ambao wenzetu wasikilizaji wetu wameweza kukusanya na kuweza kufanikisha kupata kiasi hiki. Basi mimi namkabidhi kwa niaba ya Radio Baraka, na Mungu akubariki mama. Msalimie sana mgonjwa, lakini tunaamini kwamba kwa jina la Yesu ataweza kupona.
Asante, Mungu awabariki, sina cha kuwalipa. Mungu awabariki wasikilizaji wote ambao mmetuchangia. Hatuna cha kuwalipa, maana wote wameshindwa kutusaidia, lakini nyie ndio ndugu zetu.
Hapana, hapana.
Maana hiyo Mungu atawabariki pale ambapo mmeguswa. Mungu awaongezee. Hatuna cha kusema zaidi ya hapo, nasema asanteni sana kituo cha Radio Baraka na wote watangazaji ambao wametusaidia huu msaada, maana tulishakata tamaa na mamake alishakata tamaa, lakini mimi nimesema Mungu yupo anayeweza. Asanteni sana, asante.
Asante mama.
Tatizo lilianzaje anzaje?
Tatizo yeye alianza kulalamika kama ni tumbo, yeye kajua kwa sababu anatumia uzazi wa mpango, akasema ngoja nikatoe kijiti. Alipoenda kutoa kijiti akaona labda itakuwa ni hicho kinamsumbua, lakini ndio hivyo likaendelea tu kumuuma baada tena ya kutoa hicho kitanzi.
Na mgonjwa ana umri gani mpaka sasa?
Ana miaka 30, ana watoto watatu.
Labda kuna matatizo yoyote yale yalishawahi kutokea kabla ya hilo, labda kutokea kutokana na uzazi?
Hapana, hamna.
Mama, Mungu atamsaidia na ataweza kupona.
Asante.
Asante.